Namna tukisonga mbele kwamba ongezeko la wezi wa mifugo lilivamia kijiji la Village 18 katika wadi ya Githiga eneobunge la Laikipia Magharimbi na kutoweka na mbuzi zaidi ya 150 na ng'ombe 100. Kwa mujibu wa wenyeji wa kijiji hicho, mifugo hao walikuwa malishoni wakati uvamizi huo ulitekelezwa na wezi wa mifugo waliojihami kwa bunduki na kuwaingiza katika mbuga ya wanyamapori jirani ya Laikipia Natures. Kamanda wa polisi wa eneo la Kirima, Henry Mbogo, amesema kwamba maafisa wa usalama wanawasaka wezi hao.
Ngũtũmĩre kĩtĩ.
They entered the Laikipia National Conservancy, whereby the combined effort by the officers from the Kenya Police, National Police Service, NPR, GSU, QRU, Alpha 1, Alpha 3, managed to pursue those bandits inside the Laikipia Nature Conservancy, whereby they have managed to recover 144 goats and 6 cattle.
Lakini hauwezi kuwa ati una collaborate na wezi, hauwezi kuwa ati wezi wanajificha kwako na wewe hautusaidii kupambana na hawa. Kwa hivyo mimi kama MCA nimesema sisi tuta conduct mkutano ya hii ward yote na lazima tufanye public participation. Zile decisions zinaendelea hapa lazima pia sisi tuhusishwe.
Tunalia mtusaidie juu kama tukifuga ni shida, tunabebewa mifugo yetu. Tukilima ni shida, mali yetu inakuliwa na wanyama. Sasa nauliza serikali, tutafaidikia wapi?
Hawa wakola jinsi wameiba siku ya leo, hawakuwa na haraka, wameiba kwa utaratibu. Ni kama walikuwa na habari ya kwamba gari zote haziko, gari ambayo lori inakuanga hapa haiko, kifaru haiko, ile ajie.